Haleluya. Namaruvalinga kuseverie Bwana kusevioma ama kusebisire na mbeni. Kwa hivyo hatutaishi kwa mambo ya jana. Huo ni ujumbe wa siku ya leo. Haleluya. Simpige Bwana makofi. Yesu kwa niaba ya Jina la Bwana na liinuliwe. Najua tuko kwa mahali pasawa. Haleluya. Kwa hivyo hatutabaki kuangalia mambo ya jana. Fungua nami Isaya. Isaya, kitabu cha Isaya. Isaya 43 mstari wa 18. Kitabu cha Isaya kiko katika Old Testament. Inasema hivi, Isaya 43 ni mstari wa 18 na wa 19. Inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Bwana na liinuliwe. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huu ni ujumbe wa kiungu wenye tunapewa na mtumishi wa Mungu Isaya kupitia kwa kinywa cha Bwana, ya kwamba ni Mungu anayenena mambo haya. Mungu anasema mambo haya kwa sababu gani? Aliona wanadamu wameishia katika tabia ya kawaida, ya kwamba wanapoishi mtu kumbuka mambo ya jana, mambo ya juzi, mambo ya miaka sijui mingapi. Hata wokovu wenyewe utasikia mtu akisema niliokoka miaka 20 iliyopita, lakini kiungu inafaa kwamba unaokoka kila asubuhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu akaja kwa neno lake kupitia kwa mtumishi wake Isaya akasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Nataka kunena kuhusu kwanza na nataka kunena kuhusu zamani. Kwanza ni mambo yaliyotokea, labda kwa sababu tunaishi wakati wa unabii. Unaweza enda kwa mtumishi wa Mungu akakwambia mambo yako yale ya kwanza. Na kuambiwa mambo ya kwanza ni kwa sababu aidha Mungu anataka utengeneze, ama Mungu anataka akuponye, ama anataka akufungue. Ndio maana anaenda mpaka mashinani. Lakini mapenzi ya Bwana ni kwamba hata ujapoambiwa kulikuwa, usibebe ile kulikuwa kwa moyo. Haleluya. Kwa kwamba tumezaliwa kwa damu mpya ya Yesu Kristo yenye nguvu inayoitika utukufu wa Mungu kila dakika. Kwa hivyo hatutaishia yale mambo ya zamani. Ni kweli mahali nilizaliwa, mababu yangu walikuwa na ABCD, kulikuwa na madhabahu. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu kulikuwa na hilo na labda mtumishi wa Bwana akafunuliwa, nitaishia hayo mambo ya kwanza. Jina la Bwana na liinuliwe. Hatutaishia yale mambo ya kwanza. Hata kama siku nilipozaliwa kulitendeka mambo ya sintofahamu, mambo yakatendeka ABCD, hata wakati ninapata shida, mtumishi wa Bwana akaja akafunuliwa, sitaishia yale mambo ya kwanza. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu gani? Kila siku mpya ambayo Bwana anaumba ndani ya maisha ya mwanadamu iko na mambo mapya. Haleluya. Kuna mambo mapya yameumbika siku ya leo. Kuna mambo mapya yenye yanazidi kubwa na Bwana katika maisha yako. Nataka kuongea kuhusu zamani. Zamani ya kiungu inazamanisha jana, inazamanisha kwa juzi. Kwa sababu gani nasema hivi?
Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Kwa hivyo Mungu anaweza tamka mambo ya jana kuyaita zamani, kwa sababu siku ya leo kwa Mungu ni kama miaka 1000. Piga Bwana Yesu makofi. Neno la Mungu linahitaji ufunuo. Usije ukasema kwa nini nani anasema siku moja kama miaka 1000. Iko katika kitabu cha Pita, hata katika Zaburi, ya kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo jana ya mtu, jana yako, jana yangu inaweza kuwa ya zamani kwa Mungu. Haleluya! Inaweza kuwa ni zamani. Kwa hivyo usitafakari hata ya jana. Jana labda ulivunjwa moyo na mtu, amka siku ya leo ukiwa umeitika moyo ya kwamba kuna jambo jipya lenye Mungu anaumba katika maisha yako ya kiroho. Labda jana mambo hayakuwa vile ulitarajia, ulikuwa na mpango maalum katika maisha yako. Mwingine anaweza kuwa na mpango ya fedha, ukai kupanga kwamba ifike iguo neko nikae napata magome, lakini kwa bahati mbaya hujapokezwa pesa. Hiyo ni jana. Mungu anasema siku ya leo anaumba jambo jipya nalo litachipuka. Anauliza, je, hamtaliona? Kumaanisha ya kwamba analeta vitu ambavyo vimefichika katika ulimwengu wa roho, akavilete katika maisha yetu tukavione kwa macho ya nje. Haleluya, haleluya! Wakati Mungu anatenda kazi namna hiyo, kuna uwezekano ya kwamba jana ulikuwa umevunjwa moyo, lakini siku ya leo Mungu leo ameinua mambo makubwa ya kukuinua moyo wako. Haleluya! Ya kwamba jana ulilala ukiwa mgonjwa, lakini siku ya leo Bwana anaumba uponyaji katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba tazama, nitatenda jambo jipya, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Jina la Bwana na liinuliwe. Hii dhahiri kabisa, Mungu wetu haishi kwa mambo ya jana. Ni kweli aliumba, ni kweli jana alitenda, ni kweli jana kuna mambo yalifanyika, lakini yeye katika kanuni zake za kiungu hakai katika mambo ya jana. Jina la Bwana na liinuliwe. Malango ga iguo iguo pachikandongoloni mundu iguo reko hali rikumanyere karanga ikiwa maisha iguo reko hali rikumanyere hata labda kadada kishi. Leo siku nyingine Mungu ameumba. Haleluya! Tusiishi katika ripoti ya jana. Labda ulienda hospitalini jana, daktari akakwambia kwamba huu ugonjwa wenye unaugua hauna dawa. Leo Mungu anaweza tenda jambo jipya na ukapona. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunaishi kwa mambo mapya. Tukija katika mpango ya kiungu ni kwamba kila siku Bwana anaumba mambo mapya, na ndio maana anauliza, je, hautaliona sasa? Akasema kwamba nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nataka kuongea juu ya jangwa na nyika. Jangwani ni mahali ambapo hakumei kitu kwa sababu ya kukauka, hakuna maji mahali hapo, kumekauka, hakuna milima, hakuna mimea inaweza stawi mahali hapo, lakini Mungu anasema kwamba hata jangwani inaweza kuwa hali zako umefikia hali ya ujangwa, ya kwamba hauoni mbele, hauoni nyuma, ya kwamba umeona kiasi ya kwamba hali ile imekufinyilia, ni kama hauoni mbele, hauoni kitu hata kikimea katika maisha yako. Mungu yuko na ripoti njema ya kwamba jana labda ulivunjika moyo kwa sababu umerealize kwamba uko katika hali ya ujangwa, hali ya vita, hali ya kutowezekana, lakini mchana mama wa leo ripoti yenye Mungu anatupatia ni kwamba anainua vijito vya maji hata jangwani. Jina la Bwana na liinuliwe. Labda mfuko zimelala hazina chochote, anza kumshukuru Mungu kwa sababu hata mahali ambapo mambo hayaendelei, yeye anaweza omba vitu na mambo yakafanyika tofauti na hata ukaweza kujishangaa. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba na mito ya maji nyikani, ndorero maji andukusene maji. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndorero maji la kiroho wako mundu nale ndene malombi waroko andu aha wawenda boisa ndoriera kiroho. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndoriera kwa nyingi. Mungu hainui chemichemi moja tu.
Maji, kumaanisha kwamba labda yako na yangu hazifanani, bado mimi nitahudumiwa na wewe utahudumiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Huo ni utangulizi tu. Twende kwa ujumbe. Ujumbe ni kwamba Mungu anaumba mambo mapya. Jina la Bwana na liinuliwe. Twende kwa kitabu cha Marko. Marko 16. Marko 16. Juzi ilikuwa na habari za ufufuo, hata na leo naona Mungu analenga hapo. Ni kumaanisha kwamba kuna mambo Mungu anataka kuchipua na kufanya katika maisha yetu, na kwamba tusitafakari mambo ya zamani wala tusiyakumbuke mambo ya jana, na kwamba siku ya leo Mungu anatenda mambo mapya, naye ataenda kuchipuka, nasi tutaenda kuyaona. Jina la Bwana na liinuliwe. Marko Mtakatifu 16. Biblia inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakasemezana kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye vingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi nyeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnatafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayumo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana kumeingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Msiyatafakari mambo ya zamani, wala msiyatafakari mambo ya jana, wala msiyakumbuke mambo ya zamani. Mtazame kwamba sasa natenda jambo jipya, nalo linachipuka. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba natengeneza njia jangwani, na hata nainua vijito vya maji hata nyikani.
Amen.
Huyo ni Mungu anayesema.
Amen.
Naanza ujumbe ya kwamba Mariamu Magdalena na Mariamu mamake Yesu pamoja na Salome, ilikuwa ni wakati ambapo Yesu alikuwa amesulubishwa kama Friday yake, na tuseme ya kwamba leo labda ni Monday. So wao kulingana na desturi za Wayahudi wakawa wamebeba manukato yao ya kwamba wanaenda kupaka ule mwili mafuta. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Desturi. Ili tusiyakumbuke mambo ya jana na ya juzi na ya zamani, lazima tuondoke katika desturi. Hawa wapendwa walikuwa katika desturi, na wakiwa wanaamini yale mambo yenye walikuwa wameona kwa macho yao ya nje. Ndani mwao walikuwa wameshuhudia Yesu akiwa anasulubishwa mahali pale msalabani, na katika hali ya kusulubishwa alipobebwa na mtu mmoja ambaye anaitwa, nasahau jina lake. Alipobebwa mwili wake akapelekwa, ya kwamba akaenda akawekwa kaburini. Biblia inaniambia kwamba hiyo ndio ripoti kina Mariamu na kina Salome walikuwa wamebeba. Sijui kufikia leo ni ripoti gani unabeba kuhusu mtoto wako, kuhusu jamii yenu, kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu bwanako, kuhusu maisha yako, kuhusu afya yako. Mungu anasema anatenda jambo jipya. Jina la Bwana na liinuliwe. Wapendwa hawa walikuwa na ripoti ya kwamba si kwa kuambiwa, katika macho yao walikuwa wameshuhudia msalabani Yesu akiangikwa na akasulubishwa. Biblia inasema kwamba alfajiri moja wakaamka wakasema Jina la Bwana na liinuliwe. Jinsi tulivyo na desturi zetu, wakati mmepewa ripoti kuhusu mwili wako, unaamka kila asubuhi ukiwa na ile ripoti katika your mindset ya kwamba unafikiria kwamba daktari alisema hili akasema lile. Usitafakari hayo, Bwana anatenda jambo jipya. Jina la Bwana na liinuliwe. Wapendwa hao wakalala na ile ripoti ya kwamba wanaamini kwa macho yao, si kwamba waliambiwa, waliweza kushuhudia Yesu msalabani akiwa amekufa. Hawakujua ya kwamba neno la Bwana linasema alfajiri.
Yao, lakini ainuliwe Mungu mchana mama wa leo, maana kwangu na kwako ripoti ya kiungu imekwisha fika ya kwamba Bwana anatenda jambo jipya.
Amen.
Wakahangaika, lakini mambo ya kushangaza ni kwamba walipokuwa wako karibu na kufikia ile kaburi, wakaona mambo yasiyo ya kawaida. Wakaona malaika wa Bwana akiwa ameketi mahali pale. Biblia inasema kwamba yule malaika wakamuuliza kwamba, akawauliza kwamba, na hakuwauliza bali aliwaambia, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyekufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Tazama jinsi Mungu anavyotenda. Makusudi ya Mungu ni tofauti na matendo ya Mungu ni tofauti na vile ambavyo unatarajia. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba wao wanatarajia wakute mwili mahali pale kaburini kulingana na ile ripoti ambayo wamelala nayo, ripoti ya jana, ripoti ya juzi, ya kwamba alisulubishwa, amelazwa pale kaburini. Wakawa wako na ile ripoti, lakini walipokaribia mahali pale walikuta mambo yamebadilika. Haleluya! Alfajiri ikafika ya kwamba Yesu hayuko pale. Mungu amekwisha tenda jambo na Yesu amefufuka. Jina la Bwana na liinuliwe. Walibaki na marashi yao kwa mikono. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hata wale ambao wanakuwazia maovu watabaki wakiwa wanashangaa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu ambao wanaishia katika desturi za kibinadamu wanasema kwamba tunaenda kwa mganga tutese fulani, hawatakukuta mahali ambapo wamekupangia.
Moja. Hapo ndipo nitamaliza ujumbe. Bwana anatenda mambo mapya na atatenda hata na sasa, utaenda kuona utukufu wake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 21. Biblia ikasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwamo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya! Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akisema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Amen.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Yohana katika maisha yake, yeye hakuwa kama hawa kina Maria Magdalena. Yohana alikuwa katika roho, akawa ameelewa ya kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu, na alipobebwa katika ulimwengu wa roho, tazama, Yohana alifunguliwa macho kuona yale mambo mapya ambayo Bwana ametengeneza katika maisha yake. Mchana mwema wa leo, vaa sura ya Yohana. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba ufunguke macho ya rohoni. Hakutembea kwa macho ya nchi. Kina Maria Magdalena na hao wengine walifanya na desturi, wakatembea kwa macho ya nje, walitembea kwa macho ya kibinadamu wakiwa hawana ripoti ya kiungu. Lakini tazama, Yohana ni mtu mwingine ambaye Bwana anatupatia mfano wake ya kwamba yeye alitoka katika kibinadamu akafunguka macho ya rohoni, akaanza kutazama katika roho. Katika dunia hii ukitaka kushinda ni lazima usitazame mambo kwa mtazamo wa nje, tazama kwa mtazamo wa ndani. Jina la Bwana na liinuliwe. Tazama kwa mtazamo wa ndani. Mtazamo wa ndani ni imani ya kuamini ya kwamba kila alfajiri Bwana anatenda mambo mapya. Jina la Bwana na liinuliwe. Yohana akabebwa katika ulimwengu wa roho. Tazama, anasema kwamba Mungu akamfunua macho ya roho, akaanza kuona yale mambo mapya ambayo Bwana ameumba katika maisha yake. Biblia inasema kwamba aliumbiwa mbingu mpya na nchi mpya. Wendekao mchana mwema wa leo, shida yako imetokana na madhabahu ya mababu na mahali ambapo umewekwa. Nataka kusema ya kwamba Mungu ana uwezo kwa alfajiri yako kuonekana, akakumbia mbingu mpya, akakumbia na nchi mpya. Yohana aliona mambo haya, akafunguliwa macho ya roho, akaona ya kwamba hakuishi katika nchi ya mababu tena, nchi yenye mateso, hakuishi katika madhabahu ya mababu tena, ya kwamba Mungu alikuwa ameshamuumbia kitu kipya katika maisha yake.
Amen.
Mbingu mpya na nchi mpya. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba wakati Mungu anaumba mambo haya katika maisha yako, unaweza ishi ndani ya ile jamii ambayo umezaliwa, ni kweli, lakini mambo yako yanakuwa tofauti. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mambo yako yanakuwa ya tofauti, hayakai ya kawaida kama ile jamii. Ya kwamba Mungu anatenda mambo mapya, anakumbia hata mbingu mpya pamoja na nchi mpya, ya kwamba ni mambo mapya ambayo yanatendeka katika maisha. Biblia inasema hivi ya kwamba nchi ya kwanza, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen.
Bahari ni majaribu. Katika ulimwengu wa roho ukionyeshwa bahari, jua hayo majaribu yanakuja kwako. Jinsi Mungu ametangulia kusema kwamba anaumba mambo mapya. Tazama, Yohana amefunguliwa macho, akaanza kuona hayo mambo mapya ya kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya, ya kwamba ile nchi ya kwanza, ile nchi ya shida, ile nchi ya vifungo, ile nchi ya kuonewa, ile nchi.
Pita. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba mambo ya jana yamekwisha pita. Akaanza kuona ujumbe mpya wenye Mungu ameandaa katika maisha yake. Yeye hakuwa kama kina Mariamu Magdalena ambao bado walikuwa kwa mila na desturi, hawangeweza kuelewa na mpango ya kiungu. Lakini Yohana kwa sababu amefunguka macho, hayuko tena katika huu mwili, aliona mambo makubwa. Lazima tutoke kwa mwili ili tuone mambo ya rohoni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kanisa la Bwana lianze kutoka kwa mwili liingie katika roho. Nasikitika ya kwamba tulianza kwa roho na watu wanamalizia kwa mwili. Bwana anataka tuwe kwa roho, maana kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Wapendwa, Yohana akawa amezalika katika mwili. Ili upokee ujumbe wa kiungu lazima uzalike katika roho, haukai katika huu mwili kupokea ripoti za kiungu. Ili Biblia itimie katika maisha yako, lazima ukae katika roho. Yohana akaona mambo makubwa. Biblia inasema kwamba tu akasema, nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Uhu ni baba wa Mungu. Yohana huone hukisea kufuma mbinguni. Nataka kusema kwamba unapokaa bila kuishia mambo ya jana, bila kuyatafakari, uyatafakari mambo ya kiungu, ya kwamba kuna ripoti njema ambayo Bwana anaiandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana anakufungua macho kuona baba wa Mungu. Haleluya. Utaona adui yule anakuonea, utaona yule ambaye amekuwekea visasi, kwa sababu wewe hauko kwa mambo ya jana, kwaruka kuona baba wa Mungu. Kwa kuona uchafuko kuko nalo, kwanza kuona uoreshi, kwanza kuona kwamba Mungu wamefanya madhabahu. Yohana kaona mji wa Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kama bibi harusi anapopambwa kwa mumewe. Kabona mazisa ili hata kabona harusi kukukulale, jua kwamba uko ni baba wa Mungu. Haleluya. Na hata kifua katugumu ni baba wa Mungu. Msishangae. Unazonyesha mtu anafunga harusi, kumbe ni harusi ya mwisho. Pia harusi ya mwisho ni ubao wa Mulungu. Haleluya. Ubao wa Mulungu kama kuona ukicha ndani ya maisha yake. Mimi nataka kusema kuhusu mambo mazuri, hata pia kifo njia kwenda kumwona Mungu, na sitangaze habari za kifo mahali hapa. Mimi nataka kutangaza habari ya ubao wa Mungu, ya kwamba kuona madhabahu ije kuseruanie hadi na maisha lako, madhabahu ruoreshi, madhabahu rusiriwa, madhabahu rausiriwa maisha, madhabahu remusiriwa funya. Haleluya, haleluya. Kutolewa mahali pa uharibifu ambapo shetani alikuweka ni madhabahu na begoro. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu atakuwa naye Mungu, eh? Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama kuna kitu watu wanatafuta sasa ni Mungu kuwakaribia katika maisha yao. Tunajua wakati wa Adamu na Hawa waliweza kutenda dhambi, wakafanya Mungu akawa mbali na mwanadamu, lakini ainuliwe kwa sababu inasema huu ni ukuu wa Mungu, ya kwamba wakati tumeendelea kuelewa na ripoti ya kiungu ya kutenda mambo mapya, ya kwamba kuna mambo Mungu anabadilisha, ya kwamba Mungu anabadilisha kuliko kukaa mbali na mwanadamu, anakuja kae pamoja na mwanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu pamoja na wanadamu. Tunasema Yesu ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anakuja kuthibitisha hili kwa watu wote ambao wanamtafuta na kuelewa na ripoti, watu ambao wametoka kwa desturi, watu ambao wametoka kwa mila, wakamini ndani mwao ya kwamba Mungu anatenda jambo jipya. Watu kama hao Mungu anafanya maskani. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu anafanya maskani kwa madhabahu ambayo yanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, si kwa mambo ya jana, mambo ya alfajiri.
Na lipewe sifa. Mungu atatengeneza maskani yake pamoja na watu ambao hawako na ripoti za jana, hawabebi ripoti za jana ndani ya mioyo yao, watu ambao wamebadilika, wakakata kauli ya kubadilika. Jina la Bwana na liinuliwe. Huko ni kubadilika ya kwamba natoka kwa wokovu wa jana. Ni kweli jana nilikuwa chini, juzi nilikuwa na hali fulani, lakini nitoke hapo, maana tunaambiwa kwamba tuvuliwe utu wa kale, tuvalishwe utu mpya wenye unaitika Yesu Kristo. Haleluya! Na kwa watu kama hao ambao wako tayari kutubu, tazama Mungu anafanya maskani yake ndanini mwao, na hata katika madhabahu ambayo watu wameamua kutubu na kumrudia Mungu, kutoa mambo ya zamani na kuyatubia, unakuta kwamba Mungu anafanya maskani yake ndani ya hayo madhabahu. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu hataki tuishie mambo ya kwanza, kwa sababu kwake mambo yamepita. Yeye ana ripoti njema mchana mwema wa leo, ripoti ya kukufuta machozi. Kuna mtu analia ndani ya moyo wake. Nikaja kuchunguza mioyo ya Kristo imejaa maombolezo na kilio, kama vile kina Mariamu walijaa maombolezo na kilio pasipokuwa na ripoti ya kwamba Mungu anatenda mambo mapya. Ikiwa hauna hii ripoti ndani ya moyo wako, lazima utakuwa mtu wa kuomboleza saa zote, wa kusema hili na lile halitafanyika, hili litafanyika vipi? Lakini kunako ripoti nyingine Mungu anatupatia ya kwamba atafanya maskani pamoja na watu ambao wanamwamini, na hiyo ni baadhi ya mambo mapya ambayo Bwana anatenda. Labda hujamkaribia Mungu, labda hujamjua kwa undani, anaahidi ya kwamba anaenda kufanya maskani yake pamoja na mwanadamu. Mulungu kuchua ande nyongolo ra badamu, ya kwamba vandu vengi veka kau ya kimulungu. Yesu akasema kwamba heri wenye kiu na njaa ya haki, maana watashibishwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Tuko mahali hapa kwa sababu tuko na kiu. Tunahitaji Mungu afanye mambo mapya ndanini mwetu, lakini ili ya kwamba Mungu ajaze moyo wako, lazima yale ya jana yapungue. Jina la Bwana na lipewe sifa. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ili Kristo azidi ndanini mwako, lazima wewe upungue. Na sisi kile tunaambiwa kwamba hatutaishia mambo ya jana, tutoke kwa mambo ya jana, yapungue ndani ya mioyo, tuiondoe ndani ya mioyo. Labda kuna mtu alikosea, ondoa ndani ya hayo mambo ndani ya moyo, ili kwamba Kristo ajae ndani mwako. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu afanye maskani, anze kukufuta machozi. Jina la Bwana na liinuliwe. Lazima uwepo wa Bwana ukae na sisi ndio tukaone kufuta machozi. Kama hatuko na uwepo wa Mungu, jamani, nani awezaye kutufuta machozi? Maana siri ya machozi yako ni Mungu pekee yake anajua. Haleluya. Hata nikiwa mtumishi mahali hapa, unaweza niambia hali yako na nishindwe kukusaidia, maana mimi ni mwanadamu, lakini kenye unapitia, huyu Mungu ndio ana suluhisho. Kwa hivyo anasema kwamba atafanya maskani yake pamoja na mwanadamu na atafuta kila chozi linalolia. Haleluya. Atafuta kila chozi linalolia, kila jicho linalolia, ataliondoa chozi. Sijui kilio chako mchana mwema wa leo ni nini? Anza kuondoa mambo ya jana, ya kwamba katika hali ya kutubia mambo ya jana na kuondoka ndani ya ripoti za jana, wakati Mungu anaingia katika Nasema hakuna umauti. Piga Bwana Yesu makofi. Na kwa nini hakuna mauti? Bwana anachipua vijito vya maji, maji ya kiroho. Bwana anachipua vijito vya maji. Na pia ndani ya haya madhabahu kuna vijito vya maji, ya kwamba hata ukiingia mahali hapa si lazima uhudumiwe, unakuta chemchemi za Bwana zikifanya kazi. Maana Mungu anasema hakuna mauti, ameshika mateka roho ya umauti. Ndio hiyo jambo jipya anatenda, ya kwamba kwa ajili ya Yesu Kristo alishika mateka roho ya umauti, akatenda jambo jipya. Hata kina Mariamu alipoenda mahali pale hawakumkuta Yesu mahali pale, maana hakuna umauti. Waandikao mchana mwema wa leo wamekutupia roho ya umauti, hautakufa, utaishi na kutangaza wema na fadhili za Bwana. Piga Bwana Yesu makofi, maana hakuna umauti, hakuna umauti. Nasema hakuna umauti, nasema hakuna umauti, nasema hakuna umauti, nasema hakuna umauti, nasema hakuna umauti. Mungu ananena mambo mapya, anayachukua. Jana labda ulilala roho ya mauti ikiwa inakuita, asubuhi Mungu anasema hakuna mauti. Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa, ya kwamba msitafakari mambo yaliyopita, tazameni natenda jambo jipya, nalo linachipuka sasa. Haleluya! Jambo ambalo linachipuka sasa ni kwamba hakuna umauti kwa biashara yako, hakuna umauti kwa maisha yako, ndoa, hakuna umauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa masomo ya watoto wako hakuna umauti. Jina la Bwana na liinuliwe, ya kwamba Bwana anatenda jambo jipya, naye anasema linachipuka sasa. Msitafakari ya jana, labda jana uliishia hali za kuwa chini, Bwana anasema anatenda jambo jipya. Naendelea kumaliza ujumbe. Akasema kwamba wala maumivu hayatakuwamo tena. Maumivu. Last Wednesday, kwa neema Mungu naweza kuhudumu kuhusu Mungu kuponya majeraha. Na nashukuru Mungu kwa sababu ujumbe anauendeleza, ya kwamba watu wamejaa maumivu ndani ya mioyo, lakini hasa sasa, jana uliumizwa ni kweli, lakini leo anasema hakuna maumivu, kumaanisha kwamba anaendelea kuyaponya majeraha. Watu wamejeruhiwa katika njia moja na nyingine, lakini ainuliwe Mungu ya kwamba labda ni jana ulijeruhiwa, labda ni juzi, leo anasema anaponya majeraha. Anasema hakuna tena maumivu. Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna maumivu tena, kwa sababu mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Sauti ikatoka mbinguni. Nakwambia Yohana siku ya sikia tu amesikia, bali mengine pia ameyaona na macho ya nje. Na akasikia sauti ikiwa inanena kutoka mbinguni ya kwamba Bwana anayafanya yote kuwa mapya. Kutoka juu ya kiti cha enzi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba Bwana anafungua a new chapter katika maisha yako. Maana ameandika juu ya kwamba nayafanya yote kuwa mapya. Yote. Jina la Bwana na liinuliwe. Yote. Haleluya. Anachukua vijito vya maji kwa mambo yote. Si jambo moja tuseme la kiroho peke yake. Sijui katika sehemu gani ya maisha yako umeonewa. Bwana anasema mambo yote anayafanya kuwa mapya. Kumaanisha kwamba mambo yote yanayomkumba mwanadamu chini ya jua anayafanya kuwa mapya. Mambo ya ndoa anafanya kuwa mapya. Masomo anafanya kuwa mapya. Ndani ya afya anafanya kuwa mapya. Mengine utajazia wewe.
Lazima unaumbika imani mpya ya kwamba Bwana ni yote anatenda. Sijui lako ni lipi mchana mwema wa leo. Sitakuuliza shida yako ni nini mchana mwema wa leo, lakini Bwana anayafanya yote kuwa mapya, ya kwamba yale ya zamani yamekwisha pita, anafanya yote kuwa mapya. Jina la Bwana na liinuliwe. Yote Bwana anayafanya kuwa mapya, anasema anayafanya kuwa mapya. Yote yanakuwa mapya mchana mwema wa leo. Yote yanakuwa mapya mchana mwema wa leo. Yote yanakuwa mapya mchana mwema wa leo. Piga Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Mfano mmoja tu wa Sara. Sara maisha yake walikuwa wamengojea mtoto wa agano, yeye na Abraham kwa muda mrefu. Akafikia mahali ya kwamba hali zake za mwanamke za kumwashiria kwamba yuko sawa zikaenda zikakoma, lakini ndani ya moyo wake akabeba ripoti ya kwamba yeye ni tasa na hivyo basi haitawahi wezekana apate mtoto. Lakini kumbe wakati tunafika mwisho, hapo ndo Mungu anaanzia. Maana anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mahali ripoti yako imekufikisha kwa kona, hapo ndipo Mungu anakuja na ripoti mpya ya kuyatengeneza mambo mapya, ya kuumba mambo mapya. Haleluya, haleluya! Ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia kazi yake, anaumba mambo mapya. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Nasikia kufika hapo. Simama kwa miguu yako, ya kwamba mahali hapa kuna nguvu ya kutosha ya kuharibu kazi zote za shetani, ya kung'oa miungu yote ambayo imenena kinyume chako, ya kuharibu madhabahu yote ambayo imenena kinyume chako, na roho zote za kuzimu ambazo zimetumwa tena kinyume chako. Hapa kuna nguvu ya kutosha ya kuhudumia mtu, ya kwamba ripoti ambayo Bwana anatupatia ni kwamba anafanya mambo mapya. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Labda umefika mwisho, Bwana ndio anaanza kazi sasa, anaumba mambo mapya katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa asili. Ria bosanda na mazaka, bosanda na mazaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Uliotenda Bwana.